Makao makuu ndio wenye jukumu la kututengenezea t-shirt na kutuletea walimu katika wilaya hii yetu ya Ileje. Lakini cha kushangaza leo tumetia huruma kama watoto yatima. Kitendo walichotufanyia kwa kweli makao makuu ni udhalilishaji. Tumezalilika. Tunazomewa na chama kingine cha CHAKUHAWATA. Tumekaa hatuna raha kwenye Mei Mosi hii. Naomba makao makuu walifanyie kazi. Siku nyingine isirudie hali kama hii. Kwa kweli tumetia huruma mno. Tumepoteza furaha, wenzetu wanacheza, sisi tunashangaa shangaa tu. Kila anayekuona anakuzomea. Kwa masikitiko makubwa sana walichotufanyia kwenye Mei Mosi hii, hao wa makao makuu hatujakipenda.
Nipo hapa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, ambao mimi nimekuja kama mnyonge. Nimekuja kinyonge kwa sababu ya viongozi wangu wa ngazi ya taifa. Kifupi wananiangusha sana. Yaani wamefikia hatua wanatufanya sisi ambao tuko chini kama hatuna maslahi na chama hiki. Hatuna faida yoyote ambayo tunaipata na chama hiki. Lakini ni viongozi tu wachache ambao wamesahau majukumu yao, badala ya kutekeleza wajibu kwa wanachama, wanatekeleza wajibu kwa ajili ya kushibisha matumbo yao. Hawezi wakatudanganya sisi mpaka siku ya leo wanatuambia t-shirt ziko bandarini. Nafikiri ilikuwa ni swala kuweka wazi. Jamani, tumeshindwa kuprint t-shirt kwa sababu 1 2 3. Na watatoa sababu gani? Wanatufanya sisi kama watoto wadogo, wanatudanganya kila siku. Hii sio mara ya kwanza kutokea changamoto namna hii. Ila niseme tu uongozi wa CWT taifa ni tatizo. Ni tatizo, wamesahau wajibu wao, wamedili na kuangalia matumbo yao tu. Inatuumiza sana. Wakanidhamini wakanipa t-shirt. Mwingine akanipa kofia hii tuge kama mnavyoona. Hii ni fedhea kwenye chama. Mimi sikustahili kuvaa nguo hizi ambazo nimezivaa. Sikutakiwa nitoke na mtoko huu wa leo. Nitakiwa nitoke na mtoko wa CWT kama ilivyo kawaida yetu. Sijajua Mheshimiwa Lea Ulaya anawaza nini kuhusu chama cha walimu.
Ili swala la kukosa t-shirt limetufedhehesha sana sana tena sana. Yani sisi tumeonekana kana kwamba sisi yani hatuna thamani yoyote. Hatuna thamani yoyote ukizingatia kila mwezi tunachangia na kila mwezi tunakatwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chama chetu CWT. Lakini siku ya siku tumeshangaa tunaambiwa t-shirt hazipo. Kitu ambacho tulitegemea kwa kweli, pengine hizi t-shirt tungekuwa tumepata kuanzia tarehe 25. Tarehe 25 tungekuwa tumeshapata na tungeendelea na mazoezi zaidi na zaidi. Lakini kwa kweli CWT, mimi ni mwanachama wa CWT na ni kiongozi wa CWT ngazi ya wilaya ya Mbozi. Wametufedhehesha kwa kweli.
Nikawa naangalia angalia leo namna vyama vya wafanyakazi walivyowatendea haki wanachama wao. Nikasema nitawauliza swali, je, wanachama wote wa vyama vyote mmetendewa haki? Mmetendewa haki? Ambao hawajatendewa haki waje mbele niwaone. Msiogope, najua CWT mtaongoza. Njooni mbele wala msiwe na wasiwasi. Nikamuuliza nini shida, akasema mheshimiwa, unakuja kwenye maadhimisho lakini mimi naenda kunyongwa. Nikamwambia unaenda kunyongwa na nini? Akasema huko makao makuu mpaka leo hawajatuletea t-shirt na nini na kofia. Na hizo ndio nyenzo za msingi za kutambulisha walimu, wanachama wa chama husika pamoja na vyama vingine kama mnavyowaona. Kweli si kweli? Akaniambia sasa nafanya nini mkuu wa mkoa? Nikamwambia mimi ninachofanya, nikifika pale nitawaambia walimu waje mbele na we uwaone walivyo, upeleke ujumbe huko makao makuu kwamba hili mkoa wa Songwe hatukubaliani nalo. Hili mkoa wa Songwe hatufanyi nini? Hatukubaliani nalo. Na mimi naenda kupitia taratibu nijue zikoje, ili na mimi niwe sehemu ya watu wataochukua hatua dhidi ya hili, kwa sababu hatuwezi kwenda kinyonge wakati tulikuwa na mambo ya msingi ambayo leo tulitakiwa kuyafurahia, si ndio? Sasa kwa sababu mimi naungana na ninyi, Na ninaibeba hii dhamana kwa niaba yenu. Sasa wawekee kwaito kidogo wacheze niwaone. Chezeni.